So majibu ya haraka, nimegundua kwamba wanaume almost dunia nzima wajinga sana, wengi wao wajinga, na ndio maana wanakosea sana kuoa, na ndio maana unakuta mwanaume ameoa lakini ana wanawake kibao, mwanamke ameolewa lakini hana furaha. Simple, kwa sababu hawajachagua vigezo vya mapenzi. Wamechagua either mwanamke anajistiri au ana muonekano wa tabia nzuri bila hata kujua tabia yake kiundani. Hivyo ndo wanavyoingia mkenge. Na wanawake wanaotaka kuolewa huwa wanajua namna ya kujitengeneza kuattract wanaume wanaotafuta wanawake wa kuwaoa. Kwa hivyo wote mnakutana mpo fake, anayeoa fake, anayeolewa fake. At the end of the day ndoa zinakuwa hazina maelewano. Ndio maana huku nje tunatembea na waume zenu kishenzi, kwa sababu hawana furaha kwenye ndoa zao. Umenielewa? So guys, stop being stupid. Mtafute mtu unayempenda, sio hata anao. Wengi wenu wao malaya. Malaya umeuziwa na nani? Kwanza kuna watu wanaongoza umalaya kama watu. So yeah. Alafu kitu kingine msisahau, hakuna watu wanaoongoza kwenye umalaya kama waume na wake za watu. Niwaambieni hicho kitu msichokijua. Tofauti na mtu kama mimi. Kwa mfano mimi toka Baba Lee aondoke mpaka leo wala sijalala na mtu yoyote, namsubiri mpenzi wangu arudi. Na kama kuna mtu anasema oh, sijui labda Faiza malaya au sijui, maanake mna ile jina la kusema kwamba fulani malaya na couch kwenye mitandao, njoo hata na ushahidi basi, onyesha kwamba nilikuwa na Faiza huku nilifanya hivi na hivi na hivi. So guys, don't be stupid jamani, eh. Watu tuna lifestyle zetu ambazo tulizochagua, lakini haina maana kwamba hatuwezi kuwa wake bora. Hii nazungumzia kwa wanawake wote walioamua kuishi huru na kujisimamia na kuwa mwanamke wa aina yangu. Okay? So wa umalaya huko tu, umalaya ni asili ya mtu wake. Wapo wake za watu wamezaa kwenye ndoa zao, wapo wanaume za watu wamezaa nje ya ndoa, na sio tu kuzaa, wanafanya mambo ya ajabu, hata huwezi kuamini kama huyu ni mke au huyu ni mme wa mtu. Yaani mpaka sisi wenyewe huko ambao hatuna waume tunashangaa maajabu wanaofanya wanaume za watu na wake za watu, yani hatuelewi, tunajiuliza how. So you guys mmekariri yale mambo ya zamani ya kipuuzi kwamba labda mwanamke akionekana kwenye mtandao au mwanamke akivaa yuko bichi au mwanamke akivaa nguo fupi ndo malaya. No, hayo ni mavazi tu kama ambavyo ameamua mtu mwingine kuvaa. Kwa hiyo msikazanie tu oh, malaya malaya malaya. Umeuziwa wapi baba? Una ushahidi? Mtu ambaye yani nani aliyomnunua huyu mtu? Au tu ni vile mnafuataga tu story yani za watu, ukasema hivi ukasema hivi. Guys, let me tell you, stop being stupid for now. Angalia mtu anayekupenda na unaompenda, afu mjenge maisha yenu. Acheni kuangalia eti huyu ndo anafaa huyu hafai. No jamani, don't judge a book kwenye cover. Ingia kwenye kitabu usome, uelewe huyu mtu yukoje. Usifuatilie tu story za kuambiwa huyu yuko hivi huyu yuko hivyo. No, simani. Wanaume acheni ujinga, yani acheni ujinga, acheni ujinga. Na nyie wanawake ambao mmeolewa, wengi wenu ni kwa sababu mnashindwaga kujisimamia maisha yenu. Mnapenda ule golikipa fulani hivi, lakini we mwenyewe ukiulizwa, wanawake hivi wananifuata, they are not happy in their marriage jamani, sio wanaume tu peke yao, simply because hawaishi kwenye uhuru wake. Yani unakuta mwanamke ameishi hivi, yani mradi tu yani aishi. No, acheni njaa, fanyeni kazi, alafu uishi maisha yako huru. Hata mnapopatana na mtu mnampendana kwa uhuru wa maisha yenu. Na nyie wazazi, acheni upuuzi. Wazazi nyie kina mama wakwe jamani, nyie ndio saa ingine mnaharibugi watoto wenu wa kiume. Anakuletea mchumba mzuri kama mimi, unataka mtu mwenye pua mbaya, kisa tu anaonekana mstaarabu kwa wakati huo. Akishaingia sasa anakushindwa. Unamkumbuka yule chizi ambaye ulimuona. Na wanaojuta sio wanaume peke yao, wanajuta hata wanawake wanajuta, wakwe, baba mkwe, mama mkwe pia wanajutaga. Yaani yule alomuona sio, kumbe ndio, yule alomuona ndio, kumbe sio. Na kama mngekuaga sawa, msingekuwa mnalalamika. Utakuta familia nzima inalalamika, wakwe wanalalamika, mawifi wanalalamika, mume analalamika, mke analalamika. Why? Because you are guys have been fake from day one. Mmekuwa fake, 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 fake. That's why you two you don't know each other. Ndio maana mwisho wa siku mnajikuta tu, nakwambia yule mwanamke, yule mwanaume, yule mama mkwe.
Guys, acheni dunia ya kizamani ya kishamba. Basi kama ndio hivyo tutabaki single na hatujali. Mpo? Ajabu wanaofanya wanaume za watu na wake za watu, yani hatuelewi, tunajiuliza how. So you guys mmekariri yale mambo ya zamani ya kipuuzi kwamba labda mwanamke akionekana kwenye mtandao au mwanamke akivaa yuko bichi au mwanamke akivaa nguo fupi ndo malaya. No, hayo ni mavazi tu kama ambavyo ameamua mtu mwingine kuvaa. Kwa hiyo msikazanie tu oh, malaya malaya malaya. Umeuziwa wapi baba? Una ushahidi? Mtu ambaye yani nani alomnunua huyu mtu? Au tu ni vile mnafuataga tu story yani za watu, ukasema hivi ukasema hivi. Guys, let me tell you, stop being stupid for now. Angalia mtu anayekupenda na unaompenda, afu mjenge maisha yenu. Acheni kuangalia eti huyu ndo anafaa huyu hafai. No jamani, don't judge a book kwenye cover. Ingia kwenye kitabu usome, uelewe huyu mtu yukoje. Usifuatilie tu stori za kuambiwa huyu yuko hivi huyu yuko hivyo. No, simani. Wanaume acheni ujinga, yani acheni ujinga, acheni ujinga. Na nyie wanawake ambao mmeolewa, wengi wenu ni kwa sababu mnashindwaga kujisimamia maisha yenu. Mnapenda ule ugolikipa fulani hivi, lakini we mwenyewe ukiulizwa, wanawake hivi wananifuata, they are not happy in their marriage jamani, sio wanaume tu peke yao, simply because hawaishi kwenye uhuru wake. Yani unakuta mwanamke ameishi hivi, yani mradi tu yani aishi. No, acheni njaa, fanyeni kazi, alafu uishi maisha yako huru. Hata mnapopatana na mtu mnampendana kwa uhuru wa maisha yenu. Na nyie wazazi, acheni upuuzi. Wazazi nyie kina mama wakwe jamani, nyie ndio saa ingine mnaharibugi watoto wenu wa kiume. Anakuletea mchumba mzuri kama mimi, unataka mtu mwenye pua mbaya, kisa tu anaonekana mstaarabu kwa wakati huo. Akishaingia sasa anakushindwa. Unamkumbuka yule chizi ambaye ulimuona. Na wanaojuta sio wanaume peke yao, wanajuta hata wanawake wanajuta, wakwe, baba mkwe, mama mkwe pia wanajutaga. Yaani yule alomuona sio, kumbe ndio, yule alomuona ndio, kumbe sio. Na kama mngekuaga sawa, msingekuwa mnalalamika. Utakuta familia nzima inalalamika, wakwe wanalalamika, mawifi wanalalamika, mume analalamika, mke analalamika. Why? Because you are guys have been fake from day one. Mmekuwa fake, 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 fake. That's why you two you don't know each other. Ndio maana mwisho wa siku mnajikuta tu, ah, nakwambia yule mwanamke, yule mwanaume, yule mama mkwe. Guys, acheni dunia ya kizamani ya kishamba. Basi kama ndio hivyo tutabaki single na hatujali. Mpo? Wanajuta hata wanawake wanajuta, wakwe, baba mkwe, mama mkwe pia wanajutaga. Yaani yule alomuona sio, kumbe ndio, yule alomuona ndio, kumbe sio. Na kama mngekuaga sawa, msingekuwa mnalalamika. Utakuta familia nzima inalalamika, wakwe wanalalamika, mawifi wanalalamika, mume analalamika, mke analalamika. Why? Because you are guys have been fake from day one. Mmekuwa fake, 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 fake. That's why you two you don't know each other. Ndio maana mwisho wa siku mnajikuta tu, ah, nakwambia yule mwanamke, yule mwanaume, yule mama mkwe. Guys, acheni dunia ya kizamani ya kishamba. Basi kama ndio hivyo tutabaki single na hatujali. Mpo?